Soma akanielekeza, wewe hujaona message hapo? Nikamwambia nisaidieni, hii hapa M-card. Huyo kampuni yangu M-card inaitangazaga.
Ile ambayo unaitangazaga
Ndio nimewapa hii hapa. Uingii bila hii. Watu Fudenki wamenuna.
na umeskaniwa kabisa.
Nimeskaniwa wasome wakanisaidia. Ngoja ndio tukusaidie. Hii hapa.
Tuone imeandikwaje?
Hii hapa.
Doto, ulisoma lakini imeandikwaje?
Kadi ya mwaliko tafadhali, ukiipata sijui bonyeza. Hii hapa jamani, Dotto Magari jamani.
Doto, kumbe kusoma unajua bwana.
Unaona? Hii hapa. Hamna watu wamenisaidia hapa, wameniambia Dotto Magari influencer mtoto wa mama Kizimkazi. Na ukiipata bonyeza hapa, sema asante. Hii hapa.
Kwa
Sasa watu Fudenge hapo kinachowauma nini?
Sijui wanalombaya tu vikorosho mwanahabari. Kwa sababu hii fursa kila mtu anatakiwa afike. Lakini kuna watu wana fursa kama hizo wanachagua watu. Mjifunze maisha. Ukimchagua mtu haisaidii chochote. Roho iko pale pale, maneno yako pale pale.
Au tatizo malezi?
Sijui wenyewe wanavoleana huko. Labda huwezi jua. Maana mtu akimchagua mtu jua anamchagua mpaka mbinguni.
Doto, lakini kuna watu wamemsema Diamond kutokana na kualika watu wa imani tofauti na Waislamu siku hii.
Ngoja nikwambie, siku zote kwenye dini usibague. Labda nikwambie, unaona msibani tunavoenda, hatubagui Mkristo kaja wala Muislamu, wote tunazika.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hii kama ibada.
Ni kweli.
Hii ni ibada. Kwa hiyo anaongea ajui mambo ya dini, anaingilia tu kujifanyia anayejua dini ya zamani. Hii dini ya sasa. Hii ibada kila mtu unamuita. Mbona mazishini hatubagui wanahabari? Mazishini tunabagua kusema wewe Mkristo kaa pembeni. Sasa kila mtu anazika.
Wote wanaenda,
Kwa hiyo hii ibada mtu yote anatakiwa aje. Hii ni fursa. Hii fursa.
lakini wanasema ni kweli kila mtu anatakiwa aje, ila kweli wa kumwalika
Mdogo wangu mwenyewe, unaona mdogo wangu hapa, nachukua maokoto kutoka kwa mdogo wangu. Nachukua maokoto kwa mdogo wangu. Nipe one. Nipe one mdogo wangu. Nipe one.
na Rushaynah umemuona?
Nipe one.
Rushaynah pale.
Haya, mwanangu Rushaynah, mama mbarikiwe, mbarikiwe.
Ingia Rushaynah hapa.
Nipe mdogo wangu.
Rushaynah akapendeza sana.
Na Rushaynah kidogo iko kwenye pochi.
Bosi anapo.
Haya, bosi ushahesabu. Unaona mdogo wangu? Piga piga picha wote na familia. Kaeni hapo. Mungu akubariki na akupeni maisha marefu. Mdogo wangu linga, una hela unaweza.
Kwa maana D Voice anakuja kumwoa Rushaynah au mbona sijaelewa?
Dunia nzima inakuangalia yeye.
Kulinga kunahusiana na kumwosha.
Ngoja nikwambie, mambo hayataki haraka. Huyu mtoto wa Kiislamu, huyu wote Waislamu. Na huyu ana hela na huyu kampenda mwenzie. Vitu vya kawaida. Mdogo wangu ana hela, time wote anabadilisha mazingira.
Ni vitu vya kawaida.
Mifumo inabadilika.
Kwa maana sasa hivi D Voice amehama kwa Lulu Diva, amehamia kwa
Hayo maneno ya watu. Unaomuona naye ndio yuko naye.
Dili nayo.
Unaomuona naye ndio yuko naye, usitajie watu wa mjini hao. Rushaynah ndio mtu wake, hao watu wa mjini usitajie majambazi. Huyu ndio yuko naye, unamuona yuko kwenye mwaliko yuko naye, ndio mwenzie na huu mwezi wa Ramadhani.
Namuona na wamekuja wameshikana na mikono.
Sasa na wakitoka hapo wanafuturu wanarudi nyumbani.
Harusi inakaribia.
Harusi inakaribia.
Subiri kwanza, Rushaynah, hem zungumza neno hapa.
Waambie ndio ananioa Rushaynah mjukuu wangu, waambie.
Zungumza neno.
Waambie ndio ananioa mjukuu wangu.
Zungumza neno.
Waambie tu ambea.
Doto kashaongea yote.
Doto kashaongea.
Sasa mimi ndo nitakuwa mdogo wangu, mimi ndo msemaji.
Uko tayari?
Sawa.
Inshallah kheri.
Inshallah kheri.
Sasa kamlizia.
Umemridhia?
Naomba tupige picha.
Sawa, hakuna shida. Hakuna shida, tunampisha. Rushaynah, neno moja kwa kaka yetu Diamond kwenye hiki ambacho amekifanya siku hii ya leo.
Waambie wasubiri ndoa.
Neno moja tu.
Mwenyezi Mungu ambariki, azidi kumzidishia, amfungulie kheri nyingi sana.
Naam.
Asante. Mdogo wangu, endelea na interview.
Tukupishe upige picha alafu
Wewe wapisheni,
Ndio.
tutakuja kufanya interview.
mshike, mshike waone kabisa, maana watu wana majungu. Haya, oneni wanahabari. Oneni wanahabari, kikulacho simuoni mwangu. Shiva, naomba picha.